Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, tunaendelea na tafakari zetu za kila Jumapili. Tumeanza juma lililopita tulipoanza kipindi cha Majilio, na tafakari yetu wakati huo ilikuwa Jumapili ya kwanza ya Majilio. Sasa tunaendelea na Dominika ya pili ya Majilio. Lakini pengine kabla ya kuanza tafakari hii ya Dominika ya pili ya Majilio, hebu tujikumbushe Majilio ni nini? Majilio ni neno la Kiswahili linalotokana na kuja. Kwa tunasubiri ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ujio tunaosubiri ni upi? Kwanza kabisa ni ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na masomo yanayotuongoza tangu tuanze kipindi cha Majilio mpaka tunapokwenda mpaka tarehe 16 mwezi wa 12 yatakuwa yanatuongoza kututafakarisha juu ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini baada ya tarehe 16 mpaka tarehe 24 au 25 ya Krismasi, hapo tutakuwa tunatafakari ule ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ilikuwa Krismasi ya kwanza Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa kule Bethlehemu kwenye holi la kulishia ng'ombe. Majilio ni kipindi tunachojiandaa kiroho hasa ili kujitayarisha Bwana atakapozaliwa atukute tuko tayari, tuko safi kiroho katika maisha yetu ya kila siku. Lakini vile vile Majilio ni kipindi cha kujitayarisha kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu hatujui siku wala saa atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana nikukaribishe katika tafakari hii ya Dominika ya pili ya Majilio, tuone sasa tunapata ujumbe gani. Na katika tafakari hii ya Dominika ya pili ya Majilio tutatafakari Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8. Nasoma: Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliyaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohane alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kulegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Taifa la Mungu, mwana wa Mungu. Somo hili tulilianza limeanza kabisa sura ya kwanza ya Injili ya Marko kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Na kabisa tumesikia kabisa yo Marko anaongea anasema kwamba mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, alafu anaendelea na kutoa ujumbe. Lakini katika somo hili tunaona moja kwa moja muhusika mkuu ni Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alikuwa ni nani? Yohane Mbatizaji alikuwa ni nabii. Katika Agano la Kale tulikuwa na manabii mengi, wapo manabii wengi, akina Isaya, Yeremia na wengine wengi. Lakini Yohane Mbatizaji ndiye nabii wa mwisho katika Agano la Kale. Tumesikia jinsi ambavyo alikuwa anahubiri habari njema huko nyikani, watu wanamfuata, alafu anawabatiza ubatizo wa toba kwenye mto Yordani. Yohane Mbatizaji tunakumbuka na tunafahamu wazazi wake walikuwa Zakaria na Elizabeti. Yohane Mbatizaji ameeleza katika Injili hii, huyu mwinjili Marko, kwamba yeye hakuwa ni Masiha, yeye alikuwa anaandaa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana baada ya kumaliza kazi yake, hata Yesu mwenyewe kabla ya kuanza kazi yake alienda mtoni Yordani akabatizwa na huyu Yohane Mbatizaji. Je, tunapo tafakari hii Dominika ya pili ya Majilio, huyu Marko Mwinjili anatupa ujumbe gani? Nataka tutafakari kwa pamoja juu ya toba, kwamba Yesu anakuja, Yohane Mbatizaji anamwandalia njia, na ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao tunaupata ni maandalizi ambayo tunapaswa tuyafanye. Na hayo maandalizi tuseme yanaandaliwa kwanza na huyu Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji anahubiri ubatizo wa toba na maondoleo ya dhambi. Tumesikia watu wengi walivyokuwa wanakuja kwake wanabatizwa huo ubatizo wa toba. Ukiingia kwa undani, hili neno toba limetafsiriwa kutokana na neno la Kigiriki linaloitwa metanoia. Maana ya metanoia kimsingi ni kubwa zaidi kuliko msamaha wa kawaida wa jambo fulani ambalo mtu anakuwa amekosea. Ni mwito mkamilifu unaotutaka tusirudie tena kosa lile ambalo tunakuwa tumelifanya. Hiyo ndiyo metanoia. Ndiyo maana pengine ukisema nafanya toba linakuwa jepesi. Metanoia ambayo ni tafsiri yake ambayo imetafsiriwa kama toba linakuwa ni zito zaidi. Maana yake mtu unafanya metanoia, unageuka. Ni kama mtu ulikuwa unatembea kwa kwenda mbele hivi, unageuka nyuzi 360 au no, nyuzi 180, alafu unaangalia kule ulikokuwa unatoka. Maana yake kabisa unaenda njia tofauti na ile uliyokuwa unaiendea. Ndio maana kusema kwamba kwa toba, dhambi ulizokuwa pengine unatenda, maisha ambayo mtu anakuwa anayatenda, anabadilika kabisa, anayaacha yote, anaanza mwanzo mpya wa maisha. Kumbe neno toba au msamaha maana yake ni kutambua kwamba iko haja ya kubadilisha mwelekeo wa maisha yangu. Mtu anayefanya toba anajua kwamba au anataka kwamba ayabadili maisha yake yabadilike kabisa. Kumbe mtu anapaswa kuyaacha maovu yake, maisha yake ambayo pengine yalikuwa si mazuri, inabidi ayabadilishe. Msisitizo wa Yohane unaendana vyema na ule ujumbe ni wazi wa manabii wa kale. Mara nyingi manabii wa kale, ukisoma kwa mfano nabii Yoeli, Isaya, hata Ezekieli, walikuwa wanawaambia watu wabadili maisha yao kabisa kabisa na kumrudia Mwenyezi Mungu. Na hicho ndicho kitu ambacho Yohane Mbatizaji anatualika hata sisi tukifanye. Tujitafakari sasa. Ni takriban wiki moja, siku 7 tangu tulipoanza kipindi hiki cha Majilio. Je, maisha yangu yamebadilikaje? Nimefanya toba kwa kiasi gani? Na ndiyo maana tunaalikwa, kwa mfano tunapojiandaa na kipindi cha Majilio, tunapoalikwa na ujumbe kwa ujumbe huu wa Yohane Mbatizaji kufanya toba, kuijongea sakramenti ya kitubio. Sakramenti ya kitubio ambayo inatuunganisha na Mwenyezi Mungu, tena tunaondolewa dhambi zetu, tunapata neema ya ubatizo. Je, umeshaenda kuungama? Je, maisha yako yanazidi kuboreka kuwa mazuri, au pengine umebaki pale pale, au umerudi nyuma kiroho, au unaona unasonga mbele, maisha yako ya kiroho yanazidi kuboreka? Hivi ni vitu ambavyo inabidi wewe na mimi tuendelee kuvitafakari, tuone tunajiandaje na kipindi hiki cha Majilio. Na pengine nipende kusema watu wengi katika kipindi hiki cha Majilio, tunapoelekea kwa kweli ile sikukuu ya Krismasi kadiri inavyozidi kukaribia, watu wengi utakuta tuna maelekeo ya kufanya maandalizi ya kimwili. Sasa hivi utakuta mtu anasema kwamba najiandaa niende kula Krismasi nyumbani, kwa wale ambao pengine labda nafanya kazi mji fulani na nyumbani ni tofauti na pale anapokaa, labda nakaa mjini niende kijijini kale Krismasi na familia yangu. Wengine utaona sasa hivi mtu anasema ngoja nifanye kibarua, ngoja nitafute pesa watoto wangu wale vizuri sikukuu ya Krismasi, au nivae vizuri, au nijiandae basi mambo ya kawaida ya kidunia. Sisemi kwamba hayo ni mabaya, ni maandalizi mazuri tu ya kimwili, lakini mwaliko tunaoitiwa mimi na wewe ni hasa kufanya maandalizi ya kiroho, kufanya toba, kubadili mwenendo wetu wa maisha ili maisha yetu yazidi kumwelekea Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi. Na kufanikisha hili, narudia wito wangu kwamba hebu tuongeze maisha yetu ya sala.
Sala ndiyo inayotuunganisha na Mwenyezi Mungu. Sala ni mazungumzo au ni kuinua mioyo yetu na kuielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tuongeze muda zaidi wa kusoma neno la Mungu, na daima wengi wetu tunajisahau neno la Mungu, pengine hatulisomi sana. Mimi daima nawaambia watu, ninyi wenye simu za kisasa hizi za smartphone, unaweza ukasoma neno la Mungu kutoka hapo kwenye simu yako, lakini Biblia zipo za kawaida tulizozoea tangu zamani. Soma neno la Mungu. Hilo neno la Mungu litakusaidia kupata ujumbe wake Mwenyezi Mungu, na vile vile kusaidia kubadili maisha yako ya kila siku kama ambavyo tunaalikwa kwenye kipindi hiki cha Majilio. Lakini kitu cha tatu, tuendelee vile vile kutenda mema. Kipindi cha Majilio ni mwaliko kabisa wa kutenda mema, na hatuwezi tukasema kwamba tumefanya toba, hatuwezi tukasema kwamba tunasali sana katika kipindi cha Majilio kama hatutendi matendo mema. Matendo mema ni alama mojawapo ya nje inayotuonesha kwamba tumefanya mabadiliko ya ndani. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya kipindi cha Majilio. Tushukuru Mama Kanisa ambaye anatuwekea vipindi hivi mbalimbali ambavyo vinatuandaa ili tuweze kusherehekea vizuri sikukuu ya Krismasi, lakini vile vile tuendelee kujiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikutakie neema na baraka katika kipindi hiki cha Majilio. Tuendelee kuombeana na tuendelee kufanya maandalizi haya mazuri ya kiroho. Na baraka yake Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.